E bana, tunaweza kusema kwamba kocha Sead Ramovic ameweza kupania mchezo huu dhidi ya MC Alger kwa sababu sio kwa kuweza kuandaa kikosi hichi na sio kwa kuanza kukianzisha kikosi hichi. Inaonekana ni jinsi gani kwamba ameweza kupania katika mchezo huu na anahitaji ushindi wa kishindo kwelikweli ili kuweza kuonyesha ni jinsi gani ameweza kujiandaa kuweza kuifikisha klabu Young Africans robo finali hadi nusu finali na ikiwezekana hadi finali katika kombe la mabingwa barani Afrika, baada ya kocha Miguel Gamondi kuweza kuondoka na kuweza kumwachia mikoba na yeye sasa kuweza kushika usukani na kuweza kusema sasa yuko radhi kwa hali na mali kuweza kufanya chochote ili kuweza kukifikisha kikosi hichi cha Young Africans au kuweza kufikisha timu hii ya Young Africans katika robo finali, akiwezekana nusu finali hadi finali. Katika mechi hii bwana, kocha huyu Sead Ramovic, kikosi hichi ambacho ameweza kukiandaa ndicho ambacho kitaenda kumenyana na kikosi cha MC Alger, ambao utakuwa ni mchezo wa kibabe kweli kweli, ambao itakuwa ni mchezo kwamba Young Africans wanahitaji kuweza kushinda kwa hali na mali ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri katika mashindano haya ya kombe la mabingwa barani Afrika ili kuweza kufanikiwa kuweza kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali katika kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo katika msimu ulioweza kumalizika tulipata kuona kocha Miguel Gamondi aliweza kuifikisha klabu hiyo Young Africans hadi robo finali, ambapo waliweza kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty. Sasa zamu hii ni zamu ya kocha huyu Sead Ramovic, ambapo ameweza kufikia katikati, ambapo tayari klabu hiyo Young Africans ilikuwa tayari ipo katika hatua hiyo ya makundi, ambapo kocha Miguel Gamondi akiwa ameifikisha katika hatua hiyo na yeye akiweza kudandia mbele ili kuweza kuendeleza kikosi hicho na kuendeleza mapambano ya kuweza kuifanikisha klabu hiyo Young Africans kuweza kufika katika sehemu ambayo wanaweza kuhitaji. Moja kwa moja bila kupoteza muda tuweze kutazama kikosi ambacho kocha huyu Sead Ramovic ameweza kukiandaa ambacho kitaenda kumenyana na MC Alger, timu ambayo kwa huko kwao inafanya vizuri katika ligi zao huko, lakini vile vile ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri kwelikweli. Kwa hiyo inaenda kukutana na timu ya Young Africans, timu ambayo na yenyewe ina uzoefu mkubwa na mashindano haya, lakini vile vile timu ambayo na yenyewe imefanya vizuri sana, ambapo mwaka jana huko iliweza msimu ulioweza kumalizika iliweza kufika hatua ya robo finali, lakini vile vile timu ambayo ina wachezaji bora kwelikweli, timu ambayo kwa sasa hivi ni kubwa sana Tanzania na ni timu ambayo inafuatiliwa sana Tanzania na nje ya Tanzania, na ni timu ambayo kwa sasa hivi na mashabiki wengi sana Tanzania kuliko timu nyingine yoyote. Moja kwa moja nikiweza kutajia kikosi ambacho kocha huyo ameweza kukipanga, akiweza kumpanga moja kwa moja Stephane Aziz Ki hawezi akakosa akiweza kuanza, lakini vile vile Prince Dube akiweza kuanza pamoja na Pacome Zouzoua akiweza kuanza. Safari hii pia Max Nzengeli akiweza kuanza pamoja na Kennedy Musonda akiweza kuanza. Tunapata kuona ni kazi yake aliweza kuifanya katika mechi dhidi ya Namungo Football Club katika ligi ya MC Premier League katika mchezo ambao alicheza Young Africans wa mwisho. Tulipata kuona kazi yake aliweza kuifanya Kennedy Musonda, lakini vile vile akiweza Yao Yao akiweza kuanza pamoja na Baka akiweza kuanza pamoja na Mudathir Yahya pamoja na Clatous Chama na yeye akiweza kuwa bench, lakini vile vile pamoja na wachezaji kadhaa ambao wameweza kusafiri.